Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Arusha imekanusha taarifa za kumshikilia na kumhoji aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo. Ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Arusha inakanusha taarifa zilizoenea kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari mbalimbali ikiwemo gazeti la Jamhuri la Juni 30 hadi Julai 6, 2020 kuwa inamshikilia na kumhoji aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo. Taarifa hizi si za kweli, kwani TAKUKURU mkoa wa Arusha haijawahi kumkamata wala kumhoji Mrisho Gambo. Inasema kuwa tunapenda kuarifu umma kwamba TAKUKURU inafanya kazi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, na kwamba iwapo kuna jambo lolote muhimu ambalo umma unapaswa kuelezwa, TAKUKURU huwa inafanya hivyo kwa kutumia njia sahihi za utoaji taarifa. Kufuatia taarifa hiyo ya TAKUKURU, hewani nimefanya mazungumzo na kaimu mkurugenzi wa TAKUKURU mkoa wa Arusha kuweza kujua kwa undani zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Ya, ni kweli tumekanusha kumshikilia na kumhoji aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo.
Ndiyo.
Taarifa hizo zilikuwepo na si za kweli, especially kwenye gazeti la Jamhuri na mitandao ya kijamii.
Kamanda, inakuwaje watu wanakuwa wanatoa taarifa ili hali ninyi mnakuja mnasema kwamba si kweli? Sasa mbona kama kuna mwingiliano wa taarifa hapa?
Kumshikilia na kumhoji mtu, taarifa rasmi lazima zitoke TAKUKURU. Hawa watu wengine wanaowasema ni wengine, sio chombo cha TAKUKURU. Kama kuna mtu ambaye mwenyewe amejitengenezea taarifa za kumkamata na kumhoji mtu mwingine yeyote, hazijatoka rasmi kwenye chombo cha TAKUKURU, hizo taarifa lazima sisi tuzikanushe, kwa sababu zinaleta taharuki kwa wananchi na ni kinyume na taratibu, ni kinyume na sheria ambazo zinatuongoza katika kufanya chunguzi zozote zile za TAKUKURU. Hiyo hatuwezi kulilai, hatuwezi kusimama kwenye taarifa za watu wengine ambao sio mamlaka rasmi ya kiuchunguzi za TAKUKURU.
Pengine labda kuna matarajio ya kuweza kumtafuta Mrisho Gambo na kuweza kumhoji.
Kazi yoyote ya TAKUKURU inafanywa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Tambua suala lolote la mtu yeyote anayegombea nafasi yeyote katika huu uchaguzi mkuu ujao ambaye anajihusisha na vitendo vya rushwa hapa mkoani Arusha, sisi kama TAKUKURU tutafuatilia nyendo zote za wote wanaonyesha nia na kutoa rushwa kinyume na utaratibu, na ndivyo tunavyofanya nchi nzima, sio za Arusha pekee. Kwa hiyo so far kwa Isha Mrisho Gambo hatujamkamata wala hatujamhoji.
Pengine rai yenu ni nini sasa kwa wananchi kiujumla, pamoja na pengine vyombo ambavyo ama watu ambao wanakuwa wanatoa taarifa ambazo bado hazijawa rasmi ama kuwa sahihi?
Tunasema kitu kimoja, TAKUKURU inawaonya wale wote wanaojaribu kutumia jina la taasisi kwa lengo la kuvuruga wananchi na kutoa taharuki, kuacha mara moja kufanya hivyo. Kwa hiyo wakibainika tutawakamata na watachukulia hatua kali za kisheria. Lakini pili, tunawaasa wananchi na watu wote wenye nia kugombea nafasi mbalimbali wasubiri wakati mwafaka na wajiepushe na vitendo vyote vya rushwa, kwa sababu tunafuatilia nyendo zote na nia zote kuepuka
Ndio.
kwa wahusika wote kutoa rushwa. Kwa hiyo sisi tunaendelea kufuatilia nyendo zote.
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa kamanda, nakushukuru sana. Pengine kuwa na taarifa zaidi tutaweza kutafutana tena.
Nashukuru.
Asante.